Mtendaji wa Ubungo Plaza Limited. Ubungo Plaza Limited ni kampuni ya umma kwa maana inamilikiwa na NSSF, PSPF na NIC. Ubungo Plaza kama jengo lina tawa mbili, kuna ya ofisi na kuna hotel. Hotel mpangaji ni mmoja ambaye ni Blue Pearl Hotel. Huyu ni anchor tenant, kwa maana ndo mpangaji mkubwa, amechukua nusu ya jengo. Tumekuwa na mkataba naye kwa muda wa miaka 15 toka 2006 mpaka 21. Toka 2006 mpaka mwezi April 2014 amekuwa analipa renti vizuri kabisa. Lakini mwezi Mei mwaka 2014 aliacha kulipa renti. Aliacha kulipa renti na tukamuondoa kwenye jengo. Tukamuondoa kwenye jengo, akarudishwa na mahakama kwamba aendelee kuoperate wakati kesi inaendelea na aendelee kulipa renti. Yeye alisimama kulipa renti, aliendelea kuoperate lakini akawa halipi renti. Kwa hiyo pango likalimbikizwa mpaka kufikia bilioni 5 na milioni 700. Blue Pearl Hotel ni kampuni ya jamaa zetu wa Kiasia.
Aha.
Mkurugenzi mtendaji anaitwa Merani,
Mhm.
Akbera Merani.
Sawa sawa. Kwa hiyo Jumatatu ndo mtaanza mazungumzo.
Wameomba tukae Jumatatu mazungumzo.
Tatu ndo mwanze mazungumzo. Nashukuru.
Umesema kwa mwezi alitakiwa alipe shilingi ngapi?
Kila mwezi dola 80,000.
Dola 80,000.
80,000.
80,000. Sasa hapo bado unatakiwa kuongeza nini? VAT.
VAT. Ah, ni VAT
Ambayo ni kumi na.
Ile ni exclusive of VAT.
exclusive.
Jaji Rehema Sameji, ambapo tarehe 3 mwezi wa 11 siku Alhamisi wiki iliyopita ndipo ilivyoamriwa kwamba alipe malimbikizo yote.
Mm. Ambayo ndio bilioni 5 na milioni 700.
Yes, na pia akabidhi jengo kwa wenyewe. Kwa hiyo leo asubuhi tumetekeleza amri ya mahakama ya kumuondoa. Tumemuondoa asubuhi na yuko nje. Kwa hiyo sasa ameomba tukae siku ya Jumatatu wiki ijayo ili kusudi tuone jinsi ambavyo hayo malimbikizo ya bilioni 5 na milioni 700 yatakavyorudishwa.
Mhm.
Hivyo hiyo ndio hali halisi.
Mhm.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana sio kwamba ni TRA inamdai, ni Ubungo Plaza ndio inamdai.
Hapana, wala sio TRA.
Na nyie mmemtumia YONO pia kumuondoa.
Ametolewa na YONO.
Kwa hiyo nyie mmemtumia YONO kama option, kama nani ya udalali.
Ndio. Yes.
Ah, okay, sasa nimeelewa.
Wala sio TRA.
Sisi tulijua ni
Atakiwa kulipa dola 80,000.
Mhm.
Sasa amekuwa halipi rent kwa muda kipindi hicho cha miaka kama 4 hivi.
Miaka ya toka 2014 sasa.
Yes, mpaka sasa.
Mhm. Okay.
Haina uhusiano na TRA.
Haina uhusiano.
Haina uhusiano.
Bilioni 5 na milioni 700 is something yes.
Milioni. Ndio. Ni nyingi sana kwa kampuni ndogo kama hii.
Eh.
Yes. Kwa sababu yeye ndio mpangaji mkubwa.
Mhm.
Ili jengo lina square mita 26,000.
Mm.
Square mita 13,500 ziko chini yake.
Mm.
Ni zaidi ya nusu.
Mm.
Sasa usipolipa renti unategemea nini?
Okay.
Na kubwa zaidi, yeye amekuja kama operator, kila kitu ni mali ya Ubungo Plaza Limited.
Mm.
Yaani meza nini, kila kitu ni mali yetu sisi.
Ni kila kitu ni alikuwa kama operator tu.
Yes.
Na vipi akikaa mezani akilipa, mtamruhusu aendelee na biashara au mtamtafuta mtu mwingine wa biashara?
Mimi nafikiri kwanza tuzungumze hela irudi kwanza.
Mhm.
Hayo yatakuwa mazungumzo baada ya kwamba tumeshajua.